Ataelewa tu. Unajua mapasta kule hawaambii, unajua anasomea andiko moja. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Bali awe na uzima wa milele.
Jamani. Kwani mtu ana asma jamani? Nini sasa? Ni nini? Ampa maji.
Anayo. Anasema mwalimu, haiwezi potea ilivyoandikwa hivi, itabaki mpaka kesho.
Imeandikwa hivyo. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Mtume wako ni Mtume Muhammad, unajua hivyo wewe? Sallallahu alaihi wasallam. Mtume wako ni Nabii Muhammad. Yeye ndiye ametuma kwako, sio Yesu. Yesu kwa wana wa Israeli. Mtume wako ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingana na Qur'an. Kabla tujaendelea, unataka kusema nini?
Eh?
Unataka kusemaje?
Mimi hakuna chenye naweza kusema ila tu kuwashukuru.
Kabla hujatushukuru. Unajua dini yako Uislamu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia kila mtu. Yesu alikuwa ni Muislamu, unajua hivyo? Wajua hivyo?
Hiyo sijui.
Haujui?
Hapana.
Sasa nakujulisha sasa. Mpe huyo. Mwalimu, Yesu anasema nini?
Na mwalimu, naam.
Anasema nini kwanza? 3:11 Luka.
3:11 Luka 3:11 kitabu ni cha Luka.
Kabla tujaenda msikitini kwanza hapa hiyo. The book of Luke chapter 3 verse 11.
Angalia vizuri hapa. 3:11 inasema, akajibu akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili
Ndio. Akasema nini Yesu? Yesu anasema mwenye kanzu mbili
na ampe asiye na kanzu.
na ampe asiye na kanzu. Mpe mic.
Anayo.
Mkumbushe jina.
Josephat.
Josephat.
Yeah.
Yesu anasema mwenye kanzu mbili na ampe asiye na nini?
Asiye na moja.
Kanzu ni vazi aina gani?
Kama hiyo umevaa.
Hii ni kanzu.
Yeah.
Yesu ashivaa suti na tai na sharpshooter.
Hata hakuna mahali kwa picha zinazopigwa sikuona mahali akiwa na sharpshooter.
Yesu anavaa kama nani?
Kama nyinyi tu.
Waislamu, si ndio? Yesu anasema mwenye kanzu mbili na ampe asiye na nini?
Asiye na kazi.
Wewe uko na kanzu.
Sina
Yesu anasema nikupe mo.
moja.
Ukivaa kanzu Mr. nani Josephat, tukitembea kwa Wajir watu wakituona wanasema wale kina nani?
Uislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani? Yesu anataka uwe nani? Anasema nini?
Anasema haifanyi mwalimu.
Haifanyi. Inafanya hiyo.
Inafanya, sikatai, inafanya.
Nauliza, Yesu mafundisho yake, Yesu ni mwalimu wetu, si ndio?
Ni ukweli.
Mwalimu wetu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Asiye na kazi.
Wewe uko na kanzu.
Sina.
Yesu anasema nikupe mo.
Ka moja.
Na sisi ukivaa kanzu tukitembea hapa Wajir town, watu wakituona wanasema wale kina nani?
Waislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi?
Sana.
Saa hizi wewe, takbiru Waislamu. Kanzu unajua ni kanzu ni nguo aina gani? Sikiliza Musa anasema nini? Walawi 16:4. Waislamu takbir.
Mambo ni ya Walawi
16:4.
16:4.
Ndio.
Niko nayo mwalimu, mambo ni ya Walawi. Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Inasemaje? Sikiliza vazi yenyewe, kanzu ni takatifu ya kitani, yani ni vazi oli, wazungu wanasema oli, yani takatifu.
Inaendelea na kusema atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Unaona, suruali za kitani ni hizi, Mr. Josephat. Nimevaa suruali, hiyo ni Biblia hiyo.
Naam, inaendelea na kusema atafungwa ule mshipi wa kitani,
Inasema nini? Mshipi wa kitani huko hapa ndani, kuna watoto hapa, kuna mshipi hapa.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Biblia inasema atavaa ile kofia. Kofia ndio hii Mr. Josephat, ya kitani.
Hayo
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
matakatifu anayo.
Mpe maiki. Kulingana na Biblia, si Qurani, inasema ukiona Muislamu amevaa kofia na kanzu na suruali ni mavazi.
Ya utakatifu.
Ni matakatifu. Kumbe ukiona Waislamu wamevaa kofia na kanzu na suruali ni mavazi ni matakatifu.
Ya utakatifu.
Ndio maana Yesu anasema mwenye kanzu mbili na ampe asiye na Roho Mtakatifu. Anazunguka Galilaya yote, anaingia wapi?
Masinagogi.
Masinagogi, si ndio? Masinagogi ni nini?
Msikiti. Msikiti.
Umejuaje ni msikiti?
Hiyo nimeshajua kitambo.
Kitambo. Kumbe Yesu, kumbe wewe unajua, kumbe Mr. Josephat wewe unashuhudia kuwa masinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Kumbe Yesu mwalimu wako alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Na wewe ni mwanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Kumbe unafaa umfuate mwana Yesu wapi? Unafaa umfuate wapi?
Msikitini.
Kumbe Yesu anasema uvae kanzu kisha umfuate wapi?
Msikitini.
Na wewe unaenda wapi? Kanisani.
Mimi naendaga kanisani.
Kumbe wewe na Yesu ni mbingu na nini? Wewe na Yesu ni mbingu na nini?
Ardhi.
Uko tayari kumfuata Yesu msikitini?
Saa hii siko tayari.
Hauko tayari? Hebu msikilize Yesu anasema nini.
Naam mwalimu.
Mathayo 7:24. Waislamu takbir.
Mathayo 7:7-24.
7:24 inasema nini?
7:24 kitabu ni cha Mathayo
24.
7:24. Niko nayo mwalimu.
Safi.
Inasema
Inasemaje?
basi kila asikiayo maneno yangu na kuyafanya fananishwa na mtu mwenye akili anayo.
Ndiyo. Safi. Mpe maiki. Yesu anasema mwenye kusikia maneno yake, maagizo yake na kuyafanya atafananishwa na mtu.
Na mtu mwenye akili.
Yesu anasema ukifuata maagizo yake, mafundisho yake, utafananishwa na mtu mwenye akili, si ndio? Endelea.
Naam. Inaendelea na kusema
Safi.
aliyejenga nyumba 26 inasema na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu
26. Ndio. Ndio. Safi. Asiyafanye. Ndio.
mpumbavu anayo.
Ampe maiki. Mr. Josephat, Yesu anasema mtu akitaka kufuata anayefuata maneno yake atafanishwa na mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Rais mstaafu Mwai Kibaki, watu hapo ni regarega, alikuwa anaita nani? Pumbavu. Unataka gani kati ya mwenye akili na mpumbavu? Unataka gani? Unataka gani? Mwenye akili ni yule amesikia Yesu aliingia msikitini akavaa kanzu. Huyu ndio mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
We kati ya akili na mtu mpumbavu unataka gani? Unataka gani? Maiki imekuwa ngumu. Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Unataka gani?
Mwalimu, umempa kazi ngumu kweli.
Ngumu kweli.
Analia hapa yanakwambia sasa yeye
Analia kweli. Aya, tumpe rais,
mpe rahisi rahisi mwalimu.
mpe rais. Mr. Josephat, chukua maiki. Maiki ni ya kwako, imekuwa moto. Mwalimu, hebu nimuulize swali. Swali tu nakuuliza.
Isa.
Nakuuliza hivi, wewe si unaenda kanisani?
Naenda.
Yesu alienda kanisa? Yesu mkombozi wako alienda kanisani?
Alikuwa anafundisha
Alikuwa anafundisha kanisani? Alikuwa anafundisha kanisani?
kila mahali.
Kila mahali. Kila mahali alikuwa anafundisha. Hapa si ni mahali?
Ni mahali.
Hapa ni msikitini.
Bana.
Sinafundisha. Lakini ibada alikuwa anafanya wapi Yesu? Sinagogi. Wewe si unaenda kanisani?
Naenda.
Yesu alienda kanisani?
Akaenda akabisha mlango. Hodi Wakristo, haleluya, mko kanisani, barikiweni sana. Kuna andiko YESU ameenda kanisani?
YESU alikuwa anaenda.
Andiko kwa mpe hiyo Biblia
Andiko mwalimu anayo
ya Kizungu ukitaka pia chukua.